SUA ni chuo kikuu bora.
Kwa leo tumeanza na masuala ya umwagiliaji. Kama tunavyofahamu, nchi ya Japan imepiga hatua kubwa sana katika miundombinu na teknolojia za umwagiliaji. Sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na majukumu ambayo tumepewa na taifa letu la Tanzania, mojawapo tunalolifanya ni kufundisha uhandisi kilimo. Ni kitu ambacho kinafundishwa tu katika chuo kikuu hiki kwa hapa Tanzania. Sasa malengo ya serikali, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mkoa wa Ruvuma alisema lengo la nchi ni kuongeza kilimo cha umwagiliaji kwa 50% ifikapo mwaka 2030. Kwa ni lengo kubwa sana. Lakini katika ajenda 1030 mkiangalia ya Wizara ya Kilimo inazungumzia kuongeza kilimo cha umwagiliaji kufikia hekta milioni 8. Lakini hivi karibuni wizara hiyo hiyo pia ya kilimo imeanzisha mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT ya umwagiliaji, ambayo itakuwa na lengo ya kuwa na wahandisi kilimo watakao kuwa wameweka vikundi vyao katika wilaya mbalimbali na kusaidia uchimbaji wa visima na kutoa utaalamu katika uzalishaji kilimo nini chakula kwa kupitia umwagiliaji. Haya malengo yote ukiangalia yanaturudia sisi kama chuo kikuu, kwa sababu ndio tunaoweza kutoa rasilimali watu itakayoweza kusimamia hekta milioni 8 itakayosaidia kuongeza kilimo cha umwagiliaji kwa 30%, watakaoweza kusimamia BBT ya umwagiliaji na kadhalika. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya, na kwa kupata uzoefu huu kutoka Japani, manake sasa na sisi tutaenda kwenye kilimo hicho cha kisasa, kwa sababu tunatakiwa kukabiliana na pia mabadiliko ya tabia nchi. Maji yanaweza yakawepo, lakini yakapotea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunahitaji mbinu bora za matumizi ya hayo maji yatakayokuwepo ili yasipotee kwa wingi na yaweze kutosheleza watu wengi. Kama tunavyofahamu, nchi yetu inaelekea kuwa na watu milioni 100 ambao watahitaji kula, watahitaji kunywa, watahitaji matumizi mbalimbali ya maji. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.